Ubora wa Engineer Hersi hakuna asiyojua. Ubora wa Hersi Said hakuna asiyojua. Ameleta utulivu mkubwa. Utulivu hauwezi kuja kwa kuwapa watu hela tu. Alikuja Yusuf Manji marehemu, Mungu ailaze roho yake mahala pema, aligawa hela Tanzania nzima kuziba midomo viongozi wa matawi wasije kulumbana. Haikuwa dawa. Dawa ni kutengeneza klabu tuitoe matokeo. Ukitengeneza klabu bora yenye wachezaji wazuri inayotoa matokeo bila ya kusumbua sumbua marefali, inaweza kupambana Afrika, huwezi kusikia kelele. Na ndicho alichokifanya Engineer Hersi. Hakumpa hela mtu, alichokifanya alitengeneza mpango sahihi kwenye klabu, watu wakauelewa, wakaleta mabadiliko ya kiuendeshaji, watu wakaelewa, uendeshaji unaendelea, watu wanakusanya fedha, akaleta watu wa kisasa, akaleta mpira, akaleta wachezaji, timu ikaanza kupata matokeo. Anaona alitengenezewa kiti na akabebwa, na bado ataweza kuendelea kubebwa. Lakini katika jambo ambalo asilisahau, anaoshirikiana nao ni binadamu ambayo wanaweza wakawa wanalizika na matokeo ambaye hawajalizika na tokeo lililotokea la kutolewa kwenye Champions League kwa namna hiyo. Umemsikia mzee wangu anasema hapa, yeye mechi inachezwa akawa Dodoma. Mimi nasema kwa Dodoma sio sehemu ya kumlalamikia. Majukumu inawezekana akawa ameyatekeleza na watu wengine akawa wanaendelea nayo, na aliwahi kurudi kwenye mchezo na akaonekana pale juu. Lakini nini tunasema kwenye mabadiliko ya kiwalimu, hapo pana shida kubwa sana. Ni bora watu wanaweza wakalizika, timu ikapoteza kombe ikiwa na mwalimu ambaye anaipeleka matatizoni, watu wanaweza wakalizika. Lakini timu inaweza ikapoteza kuqualify klabu bingwa kwa sababu wewe umemfukuza mwalimu, alafu wapo wataalamu wakaja wakawaambia watu hao, na kweli wakaona kumbe shida ya kufukuza mwalimu katikati ya ligi au mwanzoni wa mashindano ndio hii, wanakurudia wewe. Kwa hiyo hichi kitu hawa wapenzi wa mpira wa Yanga Afrika wanacho, wamekaa nacho, wanasubiri siku akifeli, hawa wakubwa wote waliomzunguka wenzake, viongozi wenzake waliokuwa madarakani watamchapia hiyo. Wataanza kumwambia ulimuondoa Gamondi ukujadiliana na wenzako. Kwa nini umuondoe akate mechi za klabu bingwa bado siku 6? Unaona ulitutoa. Umemwondoa huyu Ramovic kashinda mechi 5 si 6 mfululizo, umemwondoa. Umeenda umetukosesha ubingwa. Wewe unahusika. Watamzungukia matatizo, wakija kuambia hawa washabiki wa mpira wa Tanzania, thamani yake yote itaondoka. Kwa nini iondoke? Statement ambayo anaweza akaja nayo mbele, watu wanaweza kumuelewa. Bila jua hawezi kusema Gamondi alifanya nini, ni kinyume na taratibu za kimikataba. Lakini anao uwezo wa kusema tulimuondoa kwa maslahi ya klabu. Klabu ilikuwa inaendea huko. Kocha aliyokuja alisema nani timu haina fitness. Hiyo sababu ya msingi kabisa. Na timu inaonekana ilikuwa inacheza chini ya kiwango, haina uwezo wa kupambana, haina nini. Tunawezaje kwenda Champions League? Tukatolewa. Maana hata tungebaki na Gamondi tungetolewa, kwa sababu Gamondi ndio aloishusha hiyo fitness ya wachezaji. Nani angeipandisha? Lazima tumlete mtu aje apandishe. Kipindi anahangaika kupandisha, wakati umepita kujiandaa, lazima tuadhibiwe. Unamwambia tu mtu wa mpira anaelewa. Kama unakaa nalo hautatoka kumwambia ukweli, wataka uje umwambie uongo. Kabla hujamwambia uongo utakuja kuambiwa wewe sasa, kuja kutukanwa na kudhalilishwa, jambo ambalo sio zuri. Atoke atoe statement ambaye itamsaidia yeye kulinda heshima yake, kulinda ile aliyoyafanya yasije akamchapa kwa sababu ndogo ndogo ambazo angesema hapo mwanzo.